Nilikuwa nimeamini uongo,
I have believed in lies.
kuamini uchawi,
I have believed in witchcraft.
na wengi wetu tuko hivyo, kuamini uchawi.
And many of us are that way, believing in witchcraft.
Tukaambiwa baba mkubwa ni mchawi, tukaketishwa, tukaambiwa msiingie
So we were told our uncle was a witch. So we were told not to go into his house and do not eat anything from his house.
na msile, muwe chonjo na ile baba.
So be cautious with that elder.
Amen.
Amen.
Huko nje kwake ndio njia sisi twaenda shule,
So his house is exactly the way when we were going to school.
na hapo nje kuna bunga bunga sana za mchanga.
And it was sandy outside his house.
Tukaambiwa mchawi hubeba hata pale umekanyaga wayo wako,
So we were told, a witch can even pick some sand from where you have stepped.
anataka huyo haya anakuroga.
So he takes some soil from where you have stepped and bewitches you.
Sasa mimi miaka hiyo hatuna hata viatu, tunaenda shule.
So those years, when we were walking barefooted, we were going to school.
Nikifika hapo nje kwa bunga bunga za baba mkubwa, mimi nakanyaga na kisigino, alafu naangalia nyuma, nakuta imechora kama duara kama yai.
So when I am around the house of my uncle, but then I step using my heel, and then I look behind. Then I find it's like it's a round drawn there.
Sasa mimi nasema haya, aje aangalie kama ataona wayo gani.
Then I say, okay, let him come and see if there are any footsteps there.
Nimemwachia yai hapo, atabeba hilo yai, na yeye anataka wayo.
I have left an egg there. Let him come and pick it. And he wants a footstep.
Hata nikitoka shule nakanyaga na visigino, nikaamini kabisa.
So when from school, step using my foot. So I believe that.
Lakini Mungu ni mkuu, Mungu ni wa ajabu.
But then God is great. God is so wonderful.
Missionary akatutumia mzee Mnyambu kule kwetu Mlambeni,
Missionary sent Elder Munyambu to our church in Mlambeni.
kwetu ni Mlambeni.
My home is Mlambeni.
Akaja akahubiri, akasema hakuna uchawi wala uganga kwa wana wa Israeli, hakuna uchawi wala uganga kwa wana wa Israeli.
So he came and preached. And he said there is no witchcraft or medicine man in the children of Israel. There is no witchcraft in the child of Israel.
Akarudia akarudia, tangu sielewi mpaka nikaelewa.
And he repeated and repeated. So I understood eventually.
Nikasema na yule baba mkubwa yule, kwake hatuingii,
I said, so my uncle, we don't enter into his house, we don't greet him, and don't eat anything from him.
hatusalimii na hatuli. Kama tutasalimia twasalimia twapita, lakini kusalimia tuingie au tumpe mkono
So if it is greeting, we greet when you are passing. But then greeting him, going to his house and shaking his hand, we cannot do that.
haiwezekani. Basi mimi baada ya Injili nikaamua niwe mwana wa Israeli, niwe Mwisraeli.
So after the gospel, I decided to be a child of Israel. I am an Israelite.
Nikaenda mpaka kwa baba mkubwa, nilimkuta mlangoni akisuka uteo wake.
I went to my elder father, that is, and I found him at the door there. He was making his art.
Nikabisha hodi, baba yuko hapo mlangoni hakuitikia.
I knocked, and there was no response.
Nikabisha tena hodi, baba yuko mlangoni hakuitikia.
I knocked again, but he was there and he was not responding.
Nikabisha la tatu hodi, alifanya kuniita mtoto wa fulani.
I knocked again the third time, and he just called me, the child of so-and-so.
Wabisha uingie wapi mama?
You are knocking. Why do you want to come in my house?
Na hapa kwangu hamuingii wala hamthubutu.
And you don't come into my house, and you never attempt even to come into my house.
Kwa kuwa niko tayari kutoka kwa hali hii, kutoka kwa imani mbaya ya kuamini uchawi.
Because I'm ready to come out of this condition, to come out from this bad faith of believing in witchcraft.
Mungu wa missionary alinipa jibu la kumjibu hii baba.
God of missionary gave me an answer to give this uncle.
Nikamwambia ni kweli baba, kwako hatuingii, hatusalimii, hatuni, hatuli,
I told him, it is true, my father, that we don't come into your house, we don't greet you and don't eat anything from your house.
lakini hatukuwapa kwamba hatutaingia milele.
But we never vowed that we never enter forever.
Oh, haya karibu mwanangu.
Okay? Okay, welcome, my daughter.
Akanyoshia mkono.
So he stretched his arm.
Mama naye alikuwa ndani akaingia.
My mother was also inside there. I went in.
Sasa kumbe ni fulani.
So,
Hata mama naye aligutuka.
oh, so it's also and so. She was also surprised.
Ni mimi.
Oh, it's me, yes.
Sina kiu, lakini nikataka niwe mwana wa Israeli.
I'm not thirsty for anything. But then I want to be a child of Israel.
Mtungi wa maji yuko hapo gizani kwa mama mkubwa hapo.
There is a pot of water there in the dark.
Nikamwambia mama, nataka maji ya kunywa.
Then I told my mother, I want water to drink.
Kwenu pale wasikia kiu wataka maji.
Oh, from there you want water to drink? Yes.
Kanitekea maji akanipa.
So she brought me some water and she gave me.
Nikanwa.
So I drank that water.
Alikuwa anachoma mahindi, akanivunjia, kapukusa pale, nikaanza kula.
She was roasting a cob. She broke a piece. So I began chewing from there.
Nikawa mwana wa Israeli mpaka leo kwa jina la Yesu.
So I was a child of Israel from that day up to death.
Nikawa Mwisraeli kwa jina la Yesu.
So today I am an Israel in the name of Jesus.
Wewe kitu uchawi kimekushinda.
So something called witchcraft, you are overcome by that.
Uko katika hukumu hii ya imani hii ya uchawi.
You are in that judgment, you are in that condemnation of witchcraft.
Huamini wateswa na dhambi zako.
You are persecuted by your own sins.
Waona kurogwa tu.
You are seeing witchcraft.
Waona kurogwa tu.
You are seeing witchcraft.
Kubali ukimbie kutoka katika hukumu ya imani mbaya.
Agree and run from that faith of bad faith,
Uonyeshe wewe ni mwana Mwisraeli.
showing that you are a child of Israel.